Bana, noma sana mgopa the name Jaco MC the super genius and of course I'm a teacher, lakini sometimes unaweza kuta kwenye sanaa nafanya kwa ukubwa kabisa. E bana, ukisikia machizi mtaani umemind basi ujue life linawachapa ile kichizi. Sometimes wana wanakaa kilingeni, wana wanatafuta ugali, wana wanafikiria kuhusu maisha, afu kuna watu wanawapagawisha. Ukifikiria life unawaza, unafikiria mengi kuhusu ufahamu. Hapo nikakumbuka kumbe elimu ni ufunguo. Sometimes watu wataka maendeleo na chini na wewe niko na wanangu wanaitwa Nyaka. Mko tayari sio?
Ndio.
Ndio.
Mko tayari sio? Mko
Ndio.
Ndio.
tayari sio? Eh bana, jitambulisha jina lako cha mimi naitwa fulani bini fulani namna gani, afu una flow hapo ndani, au sio eh?
Ndio.
Kwa majina naitwa Monster MC, mimi ndio namba moja kwenye kikundi cha umoja, kwenye kikundi cha Nyaka Poison. Na flow hivi tunawadisi masnitch, level zetu hamziwezi. Sisi ndio malapo bora hapa TZ. Tunakubalika pande zote hadi kwa makonde. Sisi sio watoto wa mchele mchele. Tunakupiga kwa punch kali, tunakupiga kwa maneno makali yanakuchoma mpaka moyoni. Wote sasa waulize kama vipi walete tuwakimbizie wakamsimulie mzee Sele. Sisi ndio Nyaka Poison, hatufai ile kichizi. Tulitambulika tangu enzi za ukoloni. Kama unabisha kamuulize Karopita, kwa shahidi zaidi muulize Willy Mackinon. Nyaka Poison, I'm saying never give up.
Eh bana, noma sana mwanangu. Eh, wewe mwanangu mmoja hivi anaitwa Monster MC eh bana, guess what?
Monster MC.
Bana, namba mbili au vipi? Noma na nusu. Twenzetu baba.
Ya, mimi naitwa Richard Man. Katika nina flow kama hivi. Leo si wafichi mabinti warembo wa dunia hii. Leo dozi mtapata, mimi kwenu sinaga masia. Na sinajua sipendagi utani, umri mdogo nini mapenzi. Sikusubiri wakati au sawa sie wa mzazi. Dunia ishaharibika, magonjwa mengi yamezagaa. Cha msingi kwa makini, msomi usije pata gonjwa la ukimwi. Tanzania inakutegemea, ujue mwanafunzi acha uzembe, soma kwa bidii bila kuchoka, chachu ya kuinua uchumi Tanzania. Lakini pia kumbuka familia, baba, mama, wadogo zako wanakutegemea. Acha kupenda chips mayai, ukitamani mwambie mzazi au mlezi akununulie viazi upike kuliko kupenda vyakula.
Ah, oya, sikia. Ukitamani viazi, wewe mume mzazi. Ila achana bodaboda kwa sababu atakufanya uwe mtumwa wa mapenzi, atakupa mimba, utashindwa kumaliza shule darasa la saba. Asa kumbe nini? 255 jumlisha au vipi? SNM. Tuko live. Twende zetu.
Kwa majina naitwa Sam TZ MC Albert.
Sam TZMC jo.
Yeah. Kwa bahati mbaya niliangukia Marekani, nilikuwa nataka niende Marekani kwa sababu Kiingereza najua, lakini hela ndo zikanibana, sasa niko TZ.
Eh, au sio?
Yeah.
Yeah.
Achana kama hivi, yeah.
Ibana, nikumbushe wanaotazama sasa hivi, yes, kupitia SNM 255.
Yeah.
Hii ni shule gani?
Hii Nyaka.
Nyakayondo au vipi?
Yeah.
Yes, iko kata gani?
Kata ya Bwanga.
Kata ya Bwanga lakini wilaya ya Chato.
Chato.
Yes, mkoa wapi?
Geita.
Yes, bwana, ni Bongo Tanzania 255 jumlisha bachana mpaka Kiingereza jamani. Twende.
Yeah, achana kama hivi. Ukinipa shavu fresh, ukinisnitch hainipi stress, be humble. Niko humble bro, toka enzi zangu za utoto. Eti mimi sileweki, tambua jua mimi sipimiki kirahisi. You are priceless, we feel God blessed. Wanaenda kapeti kwenye mileka, level zetu huziwezi bwana. Unajisifu mewa bitch, utuwezi sisi mastrong man. All days we feel winners, so you can meet the Louis, you be humble.
Eh bana, noma sana wanangu. Mimi niwaambia kitu kimoja tu kwamba watu wanaamini Kiingereza design kama ni za sekondari, machuo nini. Hakikisha kabisa unapokuwa unaenda kumachali kama Nyaka Poison unajiandaa kabisa na inafikishia kabisa watu ambao wanajua hip hop ni hip hop, unajua yes, watu ambao wanajua kabisa rap yenyewe, unajua vijana wanajua. Sasa mimi nikwambie jambo la msingi lingine, nikwambie hivi, hawa machali unapowafuatilia jua kabisa wanatoka Nyakayondo, kata ya Bwanga, shule ya msingi Nyakayondo, kata ya Bwanga, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Tuna kumcheki mwingine, Mamusha ni Tony, sio?
Ndio.
Tony MC, chali mmoja ambaye ni kama ndo captain hivi, kama ndo nahodha au vipi?
Ndio.
Ya watu zetu mwana.
Bwana, kwa majina naitwa Tony MC. Katika maisha yangu mimi naamini sana kuwa ujinga nao ni mtaji. Oh, naanza hivi.
Yes.
Najua unapitia changamoto nyingi pale unapotafuta shilingi na unapozidi kukua unazidi kuona mengi. Kuna watu kwenye maisha yako hawachoki kutia chumvi, basi ambia wataweza kufanikiwa, maana bado ni watoto wachanga, bado wananuka maziwa. Siwapendi kukuona wewe ukifanikiwa, unawakosha moyo ukikata tamaa mapema. Da, watu wote tupige kazi, taifa linahitaji nguvu kazi, usikate tamaa mapema, jamini kuwa unaweza. Lengo letu sisi sote taifa lidumu milele, wanawake pia mnaweza, mnaongoza vyema taifa. Changamoto za maisha ndio mapito ya dunia. Ngomagu naye alisema mkeni ikiwa mapema. Daima milele baba, tutakukumbuka kama unavyofahamu. Fanya mazuri kiasi gani, lawama huwezi kukosa. Ujumbe wa wimbo huu, tujenge taifa letu, tuachane nayo majungu.
Eh bana, noma sana, noma sana, noma sana. Kumbe sometimes ujinga ni mafanikio. Eh, bana noma sana, kwa sijui. Eh bana, ni 255 SNM. Lakini maandishi ya hizi ngoma na nini? Yaani ngoma zote ambazo unasikiliza Wanachana wa Nyaka Poison ni ngoma ambazo zinaandikwa na chali yangu anaitwa Mathematical. Mathematical, tuambie vipi baba, toka kuzungumzia kitu gani na nini, kwa sababu umemind kwa na mbona namna gani? Mimi kwa nimesahau bana, unajua. Tuambie mzee.
Mimi cha kuongea nilikuwa nawasisitiza wana Tanzania tupende sana sanaa. Tukipenda sanaa tunaweza tukajenga taifa letu.
Au sio? Yes, na kamera isogee, kamera isogee. Hebu tuambie labda hivi unapokuwa unaandika zile ngoma unakuwa una hisia gani? Yaani hebu tuambie, tupe siri leo. Yaani mpaka zile ngoma unaandika zinakuwa na hisia kali kinoma noma na mtu anazisikiliza naona yeye mwenyewe. Yaani kuna namna ambavyo mtu anamsikiliza kijana anachana, ana rap, anapata hamu ya kumsikiliza tena. Hivi unatumia uwezo gani? Nini kinakufanya unaandika kwa hizo ngoma zinakuwa zina hisia kali sana?
Kwa sababu watu wengi wanapenda sana elimu. Kwa hiyo tukaona tuwe tunaandika nyimbo za kuwagusa wananchi ili wapende sana elimu na sanaa.
Yeah. Okay.
Kuna mwingine anasoma hajui maana ya elimu wala sanaa.
Okay. Noma sana bana. So kuna mwingine anasoma lakini hajui maana, anasoma ila hajui maana, mwingine anasoma lakini hajui umuhimu wa elimu, na kuna mwingine hajui sanaa pia ni maisha, si ndio? Sasa tunajiandaa vipi sasa hivi maana tunaingia kwenye sherehe hii hapa ya darasa la saba. So mmejiandaje nyinyi kama Nyaka Poison?
Sisi tumeshajiandaa.
Ndio.
Tumeshajiandaa vizuri. Mwaka huu tutatisha.
Ndatisha kinoma noma, sio?
Ndio.
Hivi maswali yangu mwingine naona uko pembeni naye, maana uko umekaa pembeni pale kwa sababu mimi sijaelewa, unajua wale vijana wamechana wameenda. Sasa sijajua na yeye, hebu jitambulishe kwa nafasi yake.
Mi kwa majina naitwa Oscar Joseph, natokea Nyakayondwa. Kwa jina la uigizaji mi naitwa Oka Junior.
Ah, wewe ni mwigizaji. Unaitwa Oka Junior. Ah, okay.
Yeah.
Pia uko kwenye kundi la Nyaka Poison, sio?
Ndio.
Sasa wewe unasema nini? Unawasa vipi wanafunzi wenzako? Inakuwaje kuhusiana na sanaa au kitu ambacho unakifanya wewe cha uigizaji?
Mimi ninachofanya ni kuwa kufundisha jamii na wanafunzi waliopo shuleni.
Ah, okay. Ndio. Ah, okay.